Naamini kabisa mwaka mmoja miwili itakayopita tutapima hizi shule kwanza, zina mafanikio gani, zina maendeleo gani. Kwa hiyo walimu, maafisa elimu, tunalo deni, tuna kazi ya kufanya, kwa sababu sisi kwetu tumeongezewa kitu cha ziada, na tusifikirie kwamba ni kitu kidogo. Nchi yote, dunia yote sasa hivi inaelekea kwenye upande wa sayansi, kuangalia mwelekeo wa sayansi, watoto wasome sayansi. Sasa hapa tumepewa asilimia zaidi ya 50 ni vitabu vya sayansi na hisabati. Kwa hiyo ni moja ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika jitihada zake za kuwekeza katika elimu ya sayansi. Kwa hiyo niombe sana tukachukue tukaibebe hiyo theme kama wote. Lakini nimuongelee sasa Mheshimiwa Deo Mwanyika kwa ufupi. Niseme tu kwamba mimi tangia nimemfahamu ni kiongozi wa maneno yake. Yeye huwa haongei sana lakini anafanya vitendo zaidi. Nimpongeze sana kwa ziara ambayo ameifanya, ambayo kwa kweli imekuwa ni ya kukata na shoka. Mpaka nikakutana na mheshimiwa mbunge akamwambia, mheshimiwa, umekuwa mweusi kabisa, maana ziara hii sio mchezo. Nikupongeze sana mheshimiwa mbunge kwa kupita katika vijiji huko, tunakuona, na kwa kweli katika hili tunakuunga mkono, na kama ulivyosema wewe ni mbunge uliyewekeza nyumbani, unayekaa nyumbani, unayeshirikiana na watu wa nyumbani. Mungu akusaidie, tuendelee hivyo hivyo, na kwa kweli sisi wana Njombe tutakuangusha. Hapo vipi? Mheshimiwa mbunge wetu oye! Lakini hata mambo yanayotuletea haya sio ya utani utani bwana, sio ya uswahili swahili, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo jamani, jema hulipa kwa jema, si ndio hivyo jamani? Tumeelewana? Njombe oye! Na niseme tu kitu kidogo ambacho pia ninapenda kukisemea. Hii ni kwa ujumla, ni kwamba tujitahidi sana huko mashuleni ndugu zangu, kwenye ishu ya lishe. Yaani swala la lishe, udumavu Njombe, mkoa wa Njombe tumeshavuka 50% kwenye watoto 110,000 kwenye mkoa, watoto zaidi ya 50,000 wamedumaa. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima tunapokaa kwenye mikutano yetu ya elimu liwe ni jambo ambalo pia tunalizungumzia, kwa sababu tunaleta vitabu. Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan amewekeza sana kwenye miundombinu. Tumemsikia Mheshimiwa mbunge ameongelea jimbo lake, lakini Mheshimiwa Rais ukimsoma kwa haraka katika kitu ambacho unaona kabisa faida ya kuwa na rais mwanamke, maana lazima nimfagilie rais wangu na lazima tujifagilie wanawake, ni kwamba kuna vitu anavijali specific kwa watoto. Yaani unaona kabisa ile roho ya umama, kwa sababu tangia ameingia kitu ambacho asingependa kabisa ni kuona watoto wanakaa chini, watoto wanakosa madarasa. Na sisi kama Njombe tumefaidika, tumeona shule mpya sasa ni zaidi ya 3 hapa zinajengwa. Lakini hayo yote ni kutokana na mbunge wetu kuiona fursa, na yeye analia, ndio maana anapewa nyonyo, ananyonya, si ndio hivyo jamani?
Kwa nini tusiwe moja au tusiwe mbili? Na nadhani mkuu wa mkoa alishatueleza kwamba mkakati wake sisi tuwe top katika Tanzania kwa elimu. Lazima tushinde, tuwe namba moja. Na mimi nadhani linawezekana. Tukifanya kazi kwa pamoja linawezekana. Lakini nilipata faraja sana mamlaka yetu ya taarifa, National Bureau of Statistics, walipotoa taarifa, mtakumbuka kuna taarifa ilitolewa, ilikuwa inafanya assessment katika shule za msingi na sekondari za utoro. Sasa kuna siku tumefanya mkutano, ikaonekana kwamba kuna utoro mwingi sana katika mkoa wa Njombe. Jimbo la Njombe mjini lilikuwa afadhali, Wanging'ombe walikuwa wanaongoza, kifuatiwa nadhani na Makete. Kwa hiyo tulipiga kelele, ilikuwa mkutano nadhani wa baraza la ushauri la wilaya. Lakini habari kitaifa tuliyoipata inaonyesha kwamba Njombe sisi ndio tunaongoza katika Tanzania kwa shule za msingi na sekondari kwa kuwa na vijana ambao wanatoroka shule wachache kuliko mikoa mingine yote. Makofi mengi kwa sekondari na msingi.